Mpenzi we, choyo wache mpenzi we, na kueleza choyo wache mpenzi we, wageni watatukimbia we na kueleza.
Umezaliwa Kurwa na Doto, jifunze kuwa cha choyo. Tumboni mlikaa wawili, mama yako akubagua. Mungu kawaumba wawili katika hii dunia. Nalo kabila Jaluo, Doto ni Adongo, Kurwa ni Adonga. Katika hii dunia, jamani, mwache choyo. Wajaluo na wapenda kabila hili la Mara, wao wamekwenda mbali kuwatambua mapacha. Wa kike aitwa Apio, wa kiume aitwa Upio. Mtoto azaliwapo, baba mama changia. Tuwe jamani na soni katika hii dunia, jamani tuache choyo. Choyo sio jambo zuri serikalini chamani, duniani wawili wawili, mapacha Mungu kuumba. Abalongo kwa Wahaya, Wakiziba na Mureba. Kurwa aitwa Nyakito naye Doto Nyangoma, Nyangoma kuwa peke yake. Hiyo ni kubwa dosari. Nyangoma tunakusema katika hii dunia, jamani tumwache choyo.
Choyo wache mpenzi we na kueleza, choyo wache mpenzi we, wageni watatukimbia we na kueleza, choyo wache mpenzi we, choyo wache.
MwAnA kwetu.
MwAnA kwetu.
I don't think there is any country in the world which does not call itself democratic. All countries in the world call themselves democratic. It's a matter first of definition, I think mainly of definition and of what we regard to be the essentials of democracy. We certainly ourselves regard ourselves as democratic. We understand why countries used to the multi-party system don't believe that a one-party system can be democratic, or are rather suspicious of the one-party system. We can't frankly convince them by sheer argument, philosophical argument, that this is possible. Perhaps the best thing is actually to see this thing in practice. What are the essentials of democracy? The essentials of democracy are that individuals should feel unharassed, that they are actually free in their society. Individual. This is the most essential thing. I never see why an individual should not feel free because of a machinery of election. And the two-party or the one-party is really basically a machinery of election. The second one, when it comes to machinery, is that an individual should feel a true choice of the people he wants to represent him in a government where it's no longer possible for people individually to participate in the government. Either sometimes you select parties, sometimes you select individuals. Now, frankly, I don't see why the thing cannot be democratic, simply because sometimes you select a party, which is what the Western countries usually do. And in our own case, you select an individual, the party being given, the party policy being given.
MwAnA kwetu.
MwAnA kwetu. Choyo ni dosari tosha wa kusimama mbele yetu. Wapo Wapogolo katika mapacha wao, Kurwa aitwa Kulu naye Doto huitwa Dotu. Hii lugha ya kwetu, Mrundu kitongojini, Ikangao kijijini. Katika hii dunia, jamani mwache choyo. Wasukuma masikini wa hii lugha yetu, Kurwa wamuita Kurwa naye Doto aitwa Doto.
Wewe sio Msukuma, chotara mchanganyiko, utaki kusema kweli au mimi babia, Wachaga na ufukara. Hii mimi nasema, wengi walisema katika hii dunia, jamani mwache choyo. 72 mwaka hata kama walikuja, haya wako wanaosema hili nalo ni neno. Hii sio tatizo, wengi tunawafahamu. Shida tu kosa soni, ungalikuwa padili, ungetunyima ibada. Jamani mwache choyo katika hii dunia.
MwAnA kwetu.
MwAnA kwetu.
This question is asked not merely by non-Tanzanians, sometimes it's asked by Tanzanians. But remember what has happened. What has happened is a merger between two countries. It's a merger between two countries. And when you are talking about countries, there is no big country and small country. Countries are equal. Zanzibar was an independent sovereign state, not less sovereign than Tanganyika, and Tanganyika was an independent sovereign state. And the problem is really how it's a question of constitution. How do you merge these two countries? What kind of constitution do you adopt? Now, take the United States of America. Their own constitution provides for two houses. In one house, what is represented there are the states, and they are treated as equal. There's no big one, there's no small one. All of them are represented in the Senate by an equal number of people. Then you have the House of Representatives, where then you base it on population. We did not have, we don't have two systems. But obviously, just as in the United States, you must take into consideration that the mergers are states and states must be equal. Even in our own case, although we rejected a two-house system, you can't forget that in their stateness, Tanganyika and Zanzibar are equal.
MwAnA kwetu.
MwAnA kwetu.
Unajipenda mwenyewe, ili laleta maneno, malalamiko tele kwa kila mmoja wetu. Unayajenga makundi ukiwa na ndogo nafasi, ukiipata kubwa si utalipiza kisasi. Hii yetu sote, jamani mwache choyo katika hii dunia.
Fadhila hamna, taisani hamkumbuki, mmeifukia chini. Fadhila hamna, tahisani hamkumbuki, mmeifukia chini. Kujichekesha sana, wenzio wapate hutaki, hutaki, unaungulika moyoni. Watu tunaelewana, we ujirani hutaki, hutaki, unajitia dhambini. Kujichekesha sana, wenzio wapate hutaki, hutaki, unaungulika moyoni. Watu tunaelewana, we ujirani hutaki, hutaki, unajitia dhambini. Mna roho mbaya sana, mnaniombea dhiki, mna roho za shetani, mnanichukia sana, mnaniombea ilaki. Roho mbaya ni za nini? Mna roho mbaya sana,
Kwetu.
Mwana Kwetu.
Sasa nasema ni vizuri sasa wakasikiliza wananchi wanasemaje. Msipuuze kabisa hiyo. Ndio. Na hiyo nasema nasisitiza. Msidhani mnaweza mkapata ushindi mkipuuza maoni ya wananchi, mkasema hili ni letu tu, ni letu tu. Mnatoka kwenye kikao cha halmashauri kuu, alafu wenyewe tu mnakwenda kwenye pale pale, mnakwenda kwenye kikao cha wateuzi, wanateua mmoja, mnasema, mkiulizwa kwa nini, mnasema si letu tu. Lenu hamteui katibu wa chama, mnateua mtu awe rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Kwa hiyo ni vizuri msikilize wananchi wanasema nini juu ya watu wenu hao. Msipuuze maoni ya wananchi hata kidogo. Chama kitakachopuuza maoni ya wananchi kinaweza kikalia kilio, asipatikane mtu akisaidia kupanguza machozi. Na ninachosema kwa ninachowaambia CCM nawaambia vile vile na vyama vingine vile vile, lazima msikilize wananchi wanasema nini, kwa sababu kama wote ni sawa na wananchi wanampenda mmoja katika hao kuliko wengine, basi huyo ndiye anayefaa.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
Sijitie makuu, nyie mmeumbwa na Mungu, mie bado niko juu, mmefuria wenzangu. Haitaki Mola mpaji, roho mbaya, wala sio mtaji, roho mbaya, haitaki Mola mpaji, roho mbaya.
Wapogolo wanasema hawa wana wa Mawila, sote wa Tanzania tunatakiwa kujua sisi ni ndugu kama pacha tumboni, iwe ya Barongo iwe wana wa Mawila. Naandika ninacheka, jamani mwache choyo katika hii dunia. Makala haya siku ya leo yaliyotayarishwa katika mtindo wa ushairi yametayarishwa na Adeladius Makwega, yakipewa kichwa jamani muache choyo.